Kutokana na maongezi ya waziri.
Na Wakenya 32 kutoka jamii ya Waturkana ambao walifungwa jela mwaka mmoja na siku moja na mahakama ya kijeshi nchini Uganda wameachiliwa huru. Sherehe ya kufanya matambiko ama tambiko ya mapokezi yao ilifanyika katika eneo la Urum kule Turkana. Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai pamoja na viongozi wengine walihudhuria hafla hiyo.
Hii ni sherehe ya aina yake iliyoandaliwa kwa ajili ya mapokezi ya vijana waliokuwa wamefungwa nchini Uganda kwa muda wa mwaka mmoja na siku moja. Hapa matambiko yanafanywa na wazee, huku viongozi waliokuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana wameachiliwa vilevile wakimwagiwa maji ya baraka na wazee hawa.
Where we are now handing over the 32 boys who were released from the courts in Uganda to their parents, to the people of this community. And we are carrying many traditional arrangements in this particular area where these boys are being cleansed by the elders.
I'm sure the experience they have gotten from those sites might not even warrant them to go back even to those sites. Yeah, it is a terrifying experience.
Mkurugenzi wa idara ya amani kaunti ya Turkana Titus Lokorkeju anasimulia umuhimu wa kufanya matambiko.
They are perceived to be sinners or people who have engaged in some activities that may not be welcome at home. Secondly, they were also far away from home for a very long time. So the only way is to welcome them in a culturally accepted manner.
Mwakilishi wa kike Turkana Cecilia Ngitit amepongeza hatua ya serikali ya Uganda kwa ushirikiano, huku akitaja kuwa ni kuleta umoja katika ukanda wa Afrika Mashariki.
We want to say thank you to His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Hiyo ni statesmanship ya East Africa. Ametuonyesha hiyo undugu ya East Africa. Sisi tumehisi kama Waturkana kwamba kumbe sisi ni part of the East African community.
I want to thank the president of Uganda, because if the president of Uganda was not in agreement with our appeal, we wouldn't have gotten back our boys who had been sentenced for 20 years each.
Kando na wengi kupongeza hatua ya Uganda kuachilia uhuru wa Kenya, vijana wamesimulia masaibu walioyapitia katika magereza mbalimbali, huku mgongano wa lugha ukiwa changamoto. Lorotu Usiku ni mmoja waliofungwa.
Mtu ya huko ya Uganda anaongea lugha ngine, lakini mimi hapana sikia. Ama anasema songa umiri rawari. Lakini mtu huyu anaongea namna gani? Kama anataka kutembea kwa barabara, ndio yeye anasimama kwa barabara.
Wanakijiji wametoa maoni yao baada ya kuonana na vijana hawa tena baada ya muda mrefu.
Sisi hatukutarajia tena hao watoto kama kweli wanaweza kuachiliwa huru kurudi kuungana na mafamilia yao.
Wakili Ekiru Tulele ambaye pia ni mshauri wa masuala ya sheria wa gavana wa Turkana amepongeza mahakama ya kijeshi ya Uganda. Baada ya matambiko haya kufanywa, ni rasmi kwamba vijana hawa wamekubalika katika jamii baada ya kufungwa kwa mwaka mmoja na siku moja na mahakama ya kijeshi nchini Uganda. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Urum, Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Naam, kutoka Turkana.